Na hatuwezi wachilia tu iende namna hiyo.
Haya, tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba huzuni imetanda katika kijiji cha Gatamaiyu, wadi ya Riabai, iko katika kaunti ya Kiambu bila shaka, baada ya watoto wawili ambao ni ndugu wa miaka 6 na 8 kufariki baada ya kutumbukia kwenye kisima cha maji huku watatu wakinusurika. Inadaiwa watoto hao walikuwa na wenzao wakipita njia inayopita karibu na kisima hicho kuelekea kuchanja kuni bila kujua uwepo wa kisima hicho, kwani kilikuwa kimejaa maji ya mafuriko.
In 7 years na 7 years na 6 years ni watoto wachanga sana, na nimesikia ni watoto wa hapa Kiu River Primary School, na walikuwa wanapita kwenda kuchuna kuni juu hapa ndo kama kuchuna kuni. Sasa hapo ndo walikuwa wakakuta wakapata maji, mtoto mmoja aka slide akaanguka, ule mwingine akienda kumshikilia, wote wakaanguka, na hapo ndo tumeweza kulose hao watoto wawili.
Wameweka kuonyeshana, wamechimba fence, wamechimba shimo na wameiacha tu hivyo, na watu wamezoea kupita hapa. Hata ukipita wakiwa huku wakifanya kazi haulizangi mtu juu ni watu wamezoea kupita na hatuonyeshi wako under control sasa.
Haya mashimo waifunike kabisa. Juu sasa venye wamefanya hiyo watoto wakakufa, wamekata masomo yao. Mzazi alikuwa anatarajia watoto wake Monday wanarudi shuleni, lakini sasa hawatarudi.
Waone kwamba wamefence ile mashimo yote ya maji, sababu nasikia kwamba ni maji wanatafuta ya kufanya perimeter wall. Wapate kufence hizo nini yote, hiyo mashimo yote, na isipo kama haitakuwa hivyo, niko haki kabisa tutahakikisha hiyo mashimo yote wameiziba.
Na hatimaye hali ya